Habari wapendwa wangu, karibu sana kwenye channel hii na kushukuru sana kwa kuamua kuclick na kutazama hii video.
Sisi ndio content creators.
Naomba ukae na mimi mpaka mwishoni mwa hii story. Leo nataka kumzungumzia mtu mmoja ambaye sio majina ya halisi, anaitwa Sabrina ambaye ni mke pamoja na bwana anaitwa Michael. Sasa Sabrina na Michael walikutana wakiwa wanasoma sekondari kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Na Michael alimfurahia sana Sabrina, akawa ni rafiki yake, wakawa wana ukaribu, karibu kila kitu wanafanya pamoja, na mwisho wa siku akamwahidi kuwa lazima tu ipo siku atafunga pingu za maisha na yeye huyo Sabrina. Kwa hiyo Sabrina aliishi kwa kutumainia hilo, na wakati wamemaliza masomo sasa ya chuo, Mr. Michael alijaliwa kuweza kupata kazi kwa haraka sana, tofauti na Sabrina ambaye bado akawa anahangaika kutafuta kazi huku na huku. Kama mnavyojua jamani, mambo ukishamaliza chuo uanze kutafuta kazi tena, huwezi kujua lini utapata. Anyway, ikapita kama miaka miwili Michael akiwa anafanya kazi, na hapo sasa akawa Michael anasema yeye mwenyewe kwamba yuko tayari kabisa kumuoa Sabrina kutokana na kwamba amekushaweza kujiimarisha kiuchumi na anaweza kutengeneza familia yake yeye mwenyewe. Sabrina hakuwa na kipingamizi juu ya hili kwa sababu alikuwa bado hajapata kazi, lakini Michael alimwahidi kwamba hakuna ulazima wowote wa yeye kufanya kazi. Yeye alee familia, atunze familia, na yeye Michael atampa mahitaji yake yote ambayo angeweza kuyafanya yeye mwenyewe akiwa ni mfanyakazi. Kwa hiyo taratibu za ndoa zikaweza kufanyika na Sabrina na Michael wakafunga ndoa takatifu kanisani. Wakawa ni watu wenye furaha sana, ikawa ni ndoa nzuri iliyofurahiwa na pande zote mbili, hakukuwa na mgogoro wowote, mambo yalikwenda vizuri sana. Kwa hiyo maisha ya ndoa kati ya hawa watu wawili yakaanza, na Sabrina of course akarelax katika swala la kutafuta kazi, katika swala la kujishughulisha, kwa sababu kila kitu Mr. Michael alikuwa akimfanyia. Baada ya miaka kadhaa kupita na wakiwa tayari wamekwisha pata watoto wawili, Mr. Michael tabia zake zikaanza kuwa zimebadilika kwa kasi sana. Akaanza kuonyesha kutokujali, akaonyesha kuchelewa kurudi nyumbani, akaonyesha kutokuwa na upendo na Sabrina. Lakini yote hii ni kwa sababu alikuwa amepata mwanamke mwingine wa huko kando ambaye tunawaita nini, mchepuko. Sabrina akagundua juu ya hili swala, akaumia sana, akasikitika sana, akajaribu kuwatenganisha watu hawa wawili, lakini kama unavyofahamu, mtu kama hajaamua yeye mwenyewe kwenye nafsi yake, wewe mtu mzima mwenzie uliyekutana naye mkiwa watu wazima au mkiwa tayari mnajitambua, sio rahisi kuweza kumbadilisha. Kwa hiyo ikapita muda, Sabrina akiwa na masikitiko makubwa, yule Mr. Michael mume wake, kwa sababu alikuwa sasa hivi sasa ule upendo na kujali sana hakupo, yuko busy sana na mchepuko. Kwa hiyo hata mambo ya nyumbani ya kumhudumia Sabrina na kuelewa kwamba Sabrina sasa hivi hana kazi, kipato anamtegemea yeye, hayakuwepo tena. Kwa hiyo Sabrina siku moja akiwa amekaa na tafakari juu ya maisha yake, atakwendaje, itakuwaje, yafanye nini katika mazingira kama hayo, akakumbuka kwamba yeye ni msomi wa chuo kikuu ambaye ana degree ya kwanza. Kwa hiyo alichokifanya ni kuamua, hajapata kazi bado, lakini akasema ataanza kufanya biashara, na akaanza kufanya biashara. Biashara kubwa aliyokuwa anaifanya ni ya kutengeneza maudhui mtandaoni. Kwa hiyo akaanza kwa nguvu sana huko Instagram, akaanza kulipwa kama influencer, huku YouTube akawa anaposti, anashare mambo mbalimbali, akapata subscribers na viewers wengi tu. Kwa hiyo wakati huo akiendelea kutafuta kazi, akasema siwezi nikakaa hivi hivi wakati naendelea kutafuta kazi, lazima nipate kipato. My only revenge ni kuhakikisha kwamba maisha yangu na watoto wangu yanakuwa mazuri bila kujali hiki kipindi cha mpito ambacho Mr. Michael hatujui kinapita au atabaki hivi hivi. Kwa hiyo akakazana, na baada ya muda Sabrina akapata kazi pia sehemu nzuri sana ambacho kipato chake kiukweli kilikuwa ni kizuri sana. Kwa hiyo akaendelea na utengenezaji wake wa maudhui ama tunawaita kwa Kiingereza content creators. Akaendelea na kazi hiyo kutengeneza maudhui, lakini at the same time akaanza kufanya kazi. Kwa hiyo muda ulivyokuwa unapita kidogo kidogo, Sabrina akazidi kupendeza sana. Akaamua kuachana kabisa na kumfuatilia Mr. Michael. Mr. Michael akaanza kuja juu, mbele kidogo kikatokea kitu ambapo Mr. Michael huko ofisini kwao kukatokea matatizo. Kulivyotokea matatizo, Mr. Michael akawa ni mmojawapo wa wanaohisiwa kwamba wamehusika katika upotevu fulani hivi wa fedha katika hiyo taasisi aliyokuwa anafanya kazi. Kwa hiyo akajikuta Mr. Michael anasimamishwa kazi kupisha uchunguzi. Na katika kupisha huo uchunguzi, kwa bahati mbaya Mr. Michael ikawa imeamriwa kwamba awe analipwa nusu mshahara tu mpaka itakapoamriwa tena. Kwa hiyo Mr. Michael akawa ni mtu wa nyumbani. Hayo mahusiano yake mapya aliyokuwa ameanzisha na mchepuko, huyo mchepuko ukamwacha kwa sababu alichokuwa anahitaji mchepuko yeye ni fedha. Kwa hiyo alipoona matatizo yameingia, fedha imepungua au inakaribia kuisha, mambo ya kuanza kuvumiliana tena, mchepuko hana habari. Lakini kwa upande mwingine Sabrina akawa ameendelea vizuri sana na akawa anaendelea kufanya kazi, anahudumia watoto wake, yeye mwenyewe anajihudumia na kabisa akaacha kumfuatilia Mr. Michael, bali akawekeza nguvu zake na akili zake nyingi katika kumwomba Mwenyezi Mungu na kufanya kazi kwa bidii sana. Sasa Mr. Michael wakati yuko katika hiki kipindi cha mpito, ndipo akili ilipomrudi, akaanza kufikiria maisha yake, akaanza kufikiria makosa aliyoyafanya, kuamua kwenda kuwa na mchepuko na kutokumjali mke wake na familia. Na mwisho wa siku Mr. Michael akajirudi, akamwomba mke wake msamaha sana, na akasema, naahidi leo mbele za Mwenyezi Mungu kwamba nitakaporudishwa kazini na mshahara wangu karudi tena, sitarudia makosa niliyoyafanya, nitakujali mke wangu na nitakuruhusu pia uendelee kufanya kazi, wala sitakuwa na kipingamizi na hilo, na nitajali familia pia. Kwa bahati nzuri uchunguzi ulifanyika ofisini kwa Mr. Michael na ikagundulika mwisho wa siku kwamba hakuwa na makosa katika jambo hilo. Kwa hiyo mwisho wa siku Mr. Michael alirudishwa kazini na familia hii ya watu wawili, Michael na Sabrina pamoja na watoto wao, ikaendelea vizuri kwa sababu Sabrina alimsamehe mume wake, akamwambia msamaha wa kweli unatokana tu na mabadiliko ambayo wewe utayafanya. Tofauti na hapo kusema hivi alafu ufanye tofauti itakuwa ni sawa sana mtu ambaye hajaomba msamaha. Kwa hiyo yako mambo mengi sana ambayo tunajifunza kupitia maisha ya Michael pamoja na Sabrina, kwamba lazima tuhakikishe kwamba kwanza tunaishi katika uadilifu, lakini tujue maisha hayana mwenyewe. Chochote kinaweza kikakukuta wakati wowote, wewe ni binadamu tu. Lakini jambo lingine, unapofanikiwa hasa wanaume, endelea kuijali familia yako, endelea kuipenda familia yako, endelea kuithamini familia yako, kwa sababu huwezi kujua namna ambavyo familia yako itaweza kukusaidia. Sabrina huyu alikuwa anadharaulika, lakini mwisho wa siku akayageuza maisha yake, akafanya maamuzi na kutafuta kazi na kutengeneza content, na mwisho wa siku akawa na maisha yenye msimamo na kipato kizuri sana. Lakini vile vile aliweza kumsaidia mume wake katika kipindi ambacho alikuwa ana changamoto. Kwa hiyo tufikirie matendo tunayoyafanya na tuone kama yana faida kwetu ama hayana faida. So I hope umejifunza kutokana na story hii. Tutaonana tena kwenye video inayofuata. Sasa kama umetizama hii video mpaka hapa mwisho, ninakushukuru. Lakini pia kama wewe ni mara yako ya kwanza huja subscribe, ndio unaiona hii channel kwa mara ya kwanza, please usiache kusubscribe kwa sababu naendelea kupost hapa na naendelea kushare mambo mbalimbali yenye manufaa kwetu wote kabisa. So bye for now, tutaonana kwenye video inayofuata. Asante.